Mkutano wa nne wa mafunzo wa Jumuiya ya Askari wa Kike Duniani HIWAP Kanda ya Afrika mwaka 2023 umefungwa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023, huku washiriki wanawake wakipongezwa kwa ushirikiano unaopelekea uwepo wa amani ndani na nje ya nchi. Pongezi hizo zimetolewa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini alipokuwa mgeni rasmi kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwenye ufungaji huo uliofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Kupitia ushirikiano chanya kama huu, mmeonyesha uwezo mkubwa katika kutekeleza malengo yenu ya kazi, ikiwa ni pamoja na ushiriki wenu kwenye operation za ulinzi wa amani ndani na hata nje ya bara la Afrika. Hongereni sana. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili wanao msemo usemao kuwa ukiona vyaelea vimeundwa. Nami napenda kuungana na wasemaji walionitangulia kuipongeza sana kamati ya maandalizi ya kongamano hili iliyoongozwa na mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake Tanzania TPFnet, Kamishna wa Polisi Susan Salome Kaganda kwa kuandaa kongamano hili la mafunzo kwa mafanikio makubwa.
Aidha, katika mkutano huo mgeni rasmi ametoa agizo kupandisha cheo askari polisi wa kike Koplo Usijali Amis Nyambuche wa wilaya ya Serengeti mkoani Mara kutokana na ujasiri wake wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia huku akikataa rushwa.
Bali taratibu zilizopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, hasa Jeshi la Polisi, la kuwatambua vijana waadilifu wanaweza kujisimamia kama alivyofanya koplo huyu, lifanyike kwa vitu vingine zaidi, ikiwa ni pamoja na kutoa kupandishwa vyeo. Sasa Koplo Kaganda, wewe ndiye mtu wa utawala, ile tume unajua, ile kamati zenu za kupandisha vyeo, nadhani mtamfikiria huyu koplo mnapompandisha miaka ijayo, na yeye aruke kutoka ukoplo mpaka cheo kinacholingana na matendo yake haya. Na hii ndugu zangu, naisema kwa sababu jamii aliyofanyia kazi huko kunakotajwa Serengeti ni jamii za wafugaji, wanaweza wakashawishi kumpa hata idadi ya mifugo ya kutosha, lakini yote hii amepiga moyo konde, asema anapambana na haki za mtoto wa kike, akazuia matendo mabaya yanayodhalilisha na kunyanyasa watoto wa kike ya ukeketaji. Tunakupongeza sana Koplo, endelea hivyo hivyo, na sisi tunaona tutakutambua kama nilivyoeleza.
Na kwa upande wa maafisa na askari wa kike kutoa huduma bora kwa jamii, mgeni rasmi amesema.
Ni imani yangu kuwa kauli mbiu ya AWP ya mwaka 2023 ambayo ni Community Service Through Empowerment of Women in Law Enforcement litakuwa imeweka msisitizo wa kuwawezesha maofisa wa kike ili waweze kutoa huduma bora kwa jamii, kwa kutambua kuwa jamii ni muhimili mkubwa katika jitihada za kukabiliana na uhalifu. Na wapongeza pia wawezeshaji facilitators wetu wa kongamano hili kwa kuwa kupitia mada zao mmewasaidia washiriki kuhusianisha kauli mbiu tajwa na mada mbalimbali zilizowasilishwa.
Je, umuhimu wa polisi jamii nini kauli ya mgeni rasmi?
Ndugu washiriki, mtakuwa mmeelezwa kupitia wawezeshaji kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imelipa uzito suala la ushirikishaji wa jamii katika kuhakikisha uwepo wa usalama wa raia na mali zao. Serikali iliridhia uanzishwaji wa kamisheni ya polisi jamii ndani ya Jeshi la Polisi kwa madhumuni ya kurahisisha utekelezaji wa mikakati ya polisi jamii nchini, ikiwemo kutekeleza majukumu mtandao wa polisi wanawake na majukumu ya AWP. Falsafa ya polisi jamii itaendelea kuwa nguzo muhimu ya kulinganisha Jeshi la Polisi, jamii na serikali kwa ujumla katika kutekeleza majukumu ya AWP na mtandao wa wanawake polisi hapa nchini.
Hapo awali Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala akitoa neno la shukrani kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi ameelezea faida za IWAP na kuwashukuru wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuwaruhusu maafisa na askari kuhudhuria mkutano huo, huku makamu wa rais wa IWAP Dr. Lea Mofome na mkuu wa utawala na rasilimali watu ambaye pia ni mwenyekiti wa mtandao wa wanawake polisi, kamishna wa polisi Susan Kaganda wakisisitiza wanawake kushirikiana na kuwajibika ili kuleta mabadiliko chanya.
Faida za uanzishwaji wa mtandao wa wanawake kama ilivyofanyika katika majeshi yetu ni mkakati mahususi katika kuleta ufanisi wa shughuli mbalimbali hapa nchini, hususan katika majeshi na serikali yetu. Mfano, tangu mtandao wa wanawake Tanzania kuanzishwa mwaka 2006, mwamko na uelewa wa jamii ya Watanzania kuhusu unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto umekuwa mkubwa. Aidha, ushiriki wa wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi kwa majeshi yetu umeongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kongamano hili tumeshuhudia mwamko mkubwa sana katika historia ya makongamano ya IWAP duniani na bara la Afrika kwa ujumla. Jumla ya washiriki 2073 wamehudhuria kongamano hili kwa mwaka 2023. Mahudhurio haya ni makubwa kuliko makongamano ya kitaifa na kimataifa wanawake duniani tangu mwaka 2013. Nawapa hongereni sana. Kwa namna ya pekee ninawashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa taasisi za kisheria waliowaruhusu maafisa na askari kushiriki kongamano hili.
Over the past few days, we have witnessed the power of unity, the strength of diversity, and the unwavering commitment to uphold justice and equality within our law enforcement community. Throughout this conference, we have engaged in inspiring discussions, we have exchanged invaluable knowledge, and we have forged connections that will endure beyond these walls, and I actually want to say beyond the borders of Tanzania. Our collective dedication to breaking barriers and empowering women in policing remains steadfast, and together we are shaping a brighter and more inclusive future for law enforcement throughout the world.
Na niwaombe washiriki mkawe chachu kwa wale wengine ambao hawakuweza kushiriki kongamano hili. Tunawaomba viongozi wetu wazidi kuwapa nafasi maafisa wa kike katika kauli mbiu, kama kauli mbiu ya mkutano wetu ilivyojipambanua na kujibainisha, huduma kwa jamii kupitia uwezeshaji wa wanawake katika utekelezaji wa sheria. Na hakika nikuhakikishie mgeni rasmi, wanawake hao unaona mbele yako ambao wakivaa uniform sura zinabadilika. Leo wamevaa uniform maalum ya shughuli hii, wamewezeshwa, wamejengewa uwezo na wako tayari kuleta mabadiliko.
Aidha, katika kongamano hilo, kabla ya viongozi mbalimbali kuhutubia, ziliwasilishwa mada zilizohusu strategic leadership and stress management, coping of trauma in the line of duty na FGM success story.
Rasilimali vifaa, ukivipanga vizuri na kuvielekeza kwenye sera ya taasisi yenu, mnaweza mkafikia malengo mliyokusudia. Nasema hivi kwa sababu humu ndani tumechanganyika, kuna ngazi mbalimbali. Kuna wale wa ngazi ya strategic, kuna ngazi ya kati ya tactical, na kuna ngazi ya operation. That's why I'm trying to explain to you, believing that we are mixed. There is a leaders of strategic level here, and leaders of tactical level, and leaders of operational level. So I'm just speaking to you to understand the duty of leaders of operational level, tactical level, And strategic level.
18 years old and went to basic training in Pretoria. Far from my house, about 1,500 kilometers, at the age of 18. I then stayed in the police for 7.5 years. I left the police, and since then I am involved in teaching police officials.
Hivyo hapo ndipo nilipojua madhara ya ukeketaji. Lakini nilivyohitimu darasa la saba, mama yangu aliniambia, Robi, utatakiwa kukeketwa. Nilimuuliza swali, unataka nife kama Sabina? Akasema hapana, hautakufa. Sabina alikufa kwa sababu wazazi wake walimchagulia ngariba mbaya, lakini wewe tutakuchagulia ngariba mzuri. Ilinipa shida sana. Nilimsihi mama yangu wasinikekete, lakini hawakunisikiliza. Nililia mbele yao, lakini mama yangu hakusikiliza kabisa. Aliendelea na maandalizi kwa ajili ya sherehe ya kukeketwa kwangu. Niliamua kumfuata shangazi yangu niliyemuona akinipenda sana, ili aweze kunisaidia mimi nisikeketwe. Lakini nilipomfikia shangazi yangu, alianza kucheza mbele yangu na kufurahi kwamba tumesikia taarifa utakeketwa, tutasherehekea sana sherehe yako. Nilishangazwa, huyu nilimwamini kwamba angenisaidia, lakini kumbe naye anapenda ukeketaji.
Katika mkutano huo, burudani pia hazikusahaulika.
Mgeni rasmi amehamasika, anawatunza walioimba wimbo huu. Asante sana, makofi mengi sana kwao. Afande kamishna naye anatoa, Afande Makongoro, Dr. Makongoro naye anatunza. Asante sana.
Baada ya hitimisho, PHQ Habari ilipata fursa ya kuwahoji washiriki kadhaa kuhusiana na mkutano huo uliodumu takriban siku 5 na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Zainabu Ali Mohamed, kamishna msaidizi wa Jeshi la Magereza na ni mnadhimu wa magereza mkoa wa Njombe. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuja kushiriki kongamano hili. Pili, tumshukuru Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nanguka aliyetuwezesha na kutupa vibali vya kuja kushiriki kongamano hili. Na tatu, tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameruhusu mkutano wa kimataifa kufanyika katika nchi yetu. Kongamano hili la wanawake polisi wa nchi za Afrika limetupa fursa. Ni kongamano la siku 5 ambalo lilitoa mada mbalimbali za kuwezesha vyombo vya haki jinai vyote kushirikiana katika kudhibiti uhalifu, kwa sababu haki jinai haichezi kwenye taasisi moja. Sisi magereza tuna hifadhi wahalifu, lakini kuna polisi wakamataji, kuna mahakama zinazotoa hukumu, kuna TAKUKURU na wao kwenye upelelezi kwenye masuala yanayowahusu na vyombo vingine, uhamiaji wanahusika kwa kudhibiti wahamiaji haramu. Kwa hiyo kongamano hili lilisenta kwenye mada mbalimbali.
Kwa majina naitwa SP Upendo Musa Kazumba, Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kuhudhuria mafunzo haya yanayohusisha askari wa kike duniani. Lakini pia napenda kumshukuru Kamishna Jenerali Afande Nyamka kwa kuweza kutupa nafasi hii adhimu sisi wanawake wa Jeshi la Magereza kuwakilisha katika mkutano huu ambao tumeweza na sisi kuonyesha kwamba tuko pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kutekeleza majukumu ya ulinzi wa amani katika nchi zetu na kimataifa. Katika mkutano huu tumeweza kujifunza mambo mbalimbali mengi, ikiwa mojawapo ni mambo ya uongozi, mambo ya gender, mambo ya money laundering, mambo ya stress management. Ni vitu ni vingi, na vitu hivyo vyote vinapelekea kwenda kuvitumia katika vituo vyetu mbalimbali katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku.
Naitwa mkaguzi msaidizi Scholastica Ndunguru, natoka makao makuu ya Jeshi la Magereza, lakini pia ni katibu wa mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza. Tunafurahi kupata nafasi ya kuweza kushiriki mkutano huu unaohusisha mtandao wa polisi wanawake katika ukanda wa Afrika, IWAP. Tunamshukuru Kamishna Jenerali kwa kutupa kibali cha kushiriki mkutano huu. Tumejifunza mambo mengi, lakini tumejifunza jinsi ya kumwezesha mwanamke kujijua na kujitambua. Imetufunza ujasiriamali, imetufunza namna ya kuwa mwanamke ambaye unaweza ukashika nyadhifa mbalimbali na ufanye nini katika wajibu wako. Tumepata mafunzo ambayo yametujenga kwa weledi, ambayo yanaweza kutusaidia katika kazi zetu za kila siku, lakini pia tumejifunza masuala ya kuzuia na kupambana na masuala ya ukatili kwa wanawake na watoto. Wajibu wetu ukiwa kazini, wajibu wetu ukiwa nyumbani, na kutofautisha mambo haya ili kuweza kufanya majukumu yote kwa pamoja.
Namba 3195, Staff Sergeant Shumi kutoka Magereza mkoa wa Arusha. Nashukuru sana kuja katika kongamano hili la askari wa kike. Nashukuru viongozi wangu, tumejifunza mambo mbalimbali katika kongamano hili, kujumuika na wenzetu, tumefundisha masomo mbalimbali, na naahidi nitaenda kuwafundisha na wenzangu ambao hawakubahatika kuja katika kongamano hili.
I am Chief Inspector Maureen from Ghana.
About this general conference,
Everything was well organized. To be frank, we really appreciate your welcoming warmness. How will I put it? The facilitators really delivered well. Every point was taken into consideration, and we pray that we are really empowered and we go and effect that in our daily work. We appreciate you so much, and we pray another opportunity will come for us to participate. We appreciate you so much. Thank you.
your expectation after this conference?
I pray that every participant will really put everything that we learned here into play, and I believe that the outcome will be very great. Thank you very much.
Thank you very much. Washiriki wakiwa wamemaliza mkutano wao, baadhi yao watapata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali vya hapa nchini, hususani huko Zanzibar. Kuhitimishwa kwa mkutano wa nne wa Jumuiya ya Askari wa Kike wa Polisi Duniani HIWAP kanda ya Afrika mwaka wa 2023 ukiwa na kauli mbiu ya huduma kwa jamii kupitia uwezeshaji wa wanawake katika utekelezaji wa sheria, huku ukiwa na washiriki wapatao 2076 kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, bila kusahau vyombo vingine vya kijinai na taasisi nyingine. Ndiyo maandalizi kabambe ya mkutano mwingine ujao. 27 mwezi wa 7 ndio ulikuwa ni mwisho wa mafunzo ya mtandao wa wanawake duniani. Kimsingi na leo zimekuwa mada kama mbili tatu na zimejadiliwa, ikiwemo mada ya mikakati ya kiongozi. Washiriki wameweza kujifunza mambo mbalimbali na hatimaye kuhitimisha mkutano wao. Na mkutano ambao umeweza kufungwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Jumanne Sajini katika mida ya jioni, akihamasisha washiriki wote kwamba waendelee kuwa na umoja na yale yote ambayo wamejifunza waweze kuyafanyia kazi.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam, ni Jarvis Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Wanawake ni jeshi kubwa, vigelegele. Haleluya, twende
Wanawake ni jeshi kubwa, wamama ni mfano wa kuigwa.
wamama, wanawake, wanawake, wamama, hey.
Wanawake ni jeshi kubwa, wamama ni mfano wa kuigwa.
Niulize swali,
Mwanamke,
niulize swali,
mwanamke,
ndoa bila mwanamke ni halali kwa Mungu wewe?
hapana,
Nyumba bila mwanamke nauliza imekamilika?
hapana,
Sherehe bila mwanamke je, ina shamla shamla?
hapana,